Nitumie fursa hii kupongeza vyombo vya habari vyote hapa Tanzania kwa jinsi mnavyoandika sekta ya madini kwa wino wa dhahabu. Wino wa dhahabu, mnavyoandika sekta vizuri, mnavyoandika serikali vizuri, kwa sababu hatuwezi kuchimba kama serikali haifanyi vizuri. Niendelee kuwaomba muendelee kuandika serikali vizuri, kumwandika Mama Samia Suluhu Hassan vizuri kama mnavyoandika sekta ya madini, ili tuweze kuchimba uchimbaji ulioko salama. Kama mnavyojua duniani kote mineral conflict ziko kila sehemu, nyewe mnajua, lakini Tanzania ndio sehemu pekee yake kimbilio la amani. Tunapata wakimbizi, lakini sasa hivi pia tunapata watu kuja kujifunza namna gani sekta ya madini inakuwa controlled, inaleta faida. Wachimbaji wadogo kama mnavyosikia sasa wanachangia asilimia 40 ya pato linaloenda kutoka Wizara ya Madini, wakati nyuma walikuwa wanachangia asilimia 4. Hiyo ni chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tafsiri yake ni kwamba wameweka mazingira mazuri ambapo sasa wachimbaji wanajidai kuchimba madini ambayo wanapata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hatuwezi tukamsahau Mwalimu Kambarage Nyerere kwa kuweka haya madini ili Watanzania wafike wakati waweze kuchimba. Nataka niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie dunia kwamba sasa tuko tayari kuchimba na tuendelee kuchimba, na kwa staili hii ya serikali jinsi inavyosimamia hii sekta, tunaamini kwamba wachimbaji hawa wataitwa wadogo, wataendelea kuitwa wachimbaji wakati na hatimaye watakuwa wakubwa. Cha msingi tuko hapa Dar es Salaam leo katika ukumbi Karimjee Hall. Lengo kubwa ni kuweka semina elekezi. Kama mlivyojua kwamba tumetoka kwenye uchaguzi, ni mwezi tu tumetoka kwenye uchaguzi. Sasa hatuwezi kwenda ku control sekta kubwa kama hii kama hatuna mafunzo. Kwa hiyo tumetafuta wataalamu, tumeshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanakuwa na mafunzo. Tunatoa migongano ya kimaslahi isiyokuwa lazima, lakini tunaweka sekta vizuri, tunazungumza kwa lugha moja. Kama mnavyojua hivi, haya mashirikisho sio mashirikisho ya kisiasa, ni mashirikisho ya kazi, ni mashirikisho ya kibiashara. Ni lazima wakati fulani tuzungumze lugha moja. Lazima tuzungumze lugha moja sisi wenyewe kwa wenyewe, lazima tuzungumze lugha moja sisi na serikali, lazima tuzungumze lugha moja sisi na waandishi wa habari kama ninyi. Kwa hiyo hicho tuko hapa na tutatoa maazimio ambayo tutatoa kesho saa 10, na tunategemea mkutano huu umefunguliwa na naibu waziri wa madini, na tunategemea kufungwa na mheshimiwa waziri wa madini ndugu yetu Anthony Mavunde kesho saa 10. Kwa hiyo kesho saa 10 ni waombe waandishi wa habari muje msikie maazimio na mwelekeo wa FEMATA kwa ujumla wake.
Mwenyekiti wa kamati ya madini ya Vito FEMATA. Leo hii tunashuhudia mkutano huu wa FEMATA, wa Secretariat ya FEMATA, na ukiwa umefunguliwa na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa Mbunge, na tumepata kujifunza mengi kwa viongozi ambao wametusimamia kwenye mkutano huu. Tumejifunza mengi kutoka kwa katibu mkuu wa wizara, hasa la uzalendo, na hasa kama wachimbaji tunapaswa kujijenga sisi wenyewe. Wachimbaji wazawa tunapaswa kujijenga sisi wenyewe pasipo kutegemea makampuni kutoka nje ya nchi kuja kutujenga sisi. Sisi tunapaswa kujijenga wenyewe na kuhakikisha tunazisimamia rasilimali zetu kwa ufasaha. Lakini pia tunapaswa kuwa wazalendo zaidi, wachimbaji wazalendo, kwa kuijenga wizara yetu sisi wenyewe kwa hatua ambazo zitatufikisha mbeleni, na tusiwe na aina yoyote ya kutokuelewana katika swala zima la uongozi. Na ndio maana siku hii ya leo kuna semina ya uongozi ambao utatujenga sisi viongozi wa FEMATA chini ya Wizara ya Madini. Hivyo uongozi huu utatuweka kwenye utaratibu mzuri.
Hivyo uongozi huu utatuweka, endelea hapo.
Hivyo uongozi huu utatuweka kwenye mfumo mzuri wa kutambua majukumu yetu kama wachimbaji, majukumu yetu kama viongozi ambao tumechaguliwa, viongozi wapya ambao tumechaguliwa, na kuhakikisha tunafanya ushirikiano ulio mzuri na uliotukuka baina ya chama na Wizara ya Madini.